Ni siku nyingine tena ambayo wanamichezo tunakusanya kijiji ama tunakutana ndani ya Mpenja TV. Mwambie mwenzako kwamba umeshapita tayari kwenye YouTube ya Mpenja TV, kwa sababu mambo makubwa zaidi ndiyo yanapatikana hapa, hususan ya kimichezo, na tunazingatia kauli mbiu yetu kwamba Mpenja TV tunazungumza michezo. Uhali gani? Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Lugda Pablo, ikiwa ni siku nyingine tena na kuletea taarifa za usajili ama utambulisho wa nyota mpya ndani ya klabu ya Simba ambaye ni Elie Mpanzu. Kabla sijakwenda huko, mimi nataka nikupe habari njema za maji ya GSM. Maji ya GSM ni maji ambayo yana msisimuko uliomurua, lakini pia yanakata kiu, bila kusahau Jibusti Energy Drink. Popote pale ulipo, ukisikia uchovu, nenda dukani, mwambie muuza duka, nipe Jibusti Energy Drink. Maji ya GSM yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Lakini pia nikupe habari njema za Betika. Kuna mechi mbalimbali zinaendelea, ligi kuu ya NBC, England, lakini pia duniani kote. Nenda pale kwa 1000 unabeti mechi zako tatu, unakuwa umetisha kinoma noma. Huku wana kila siku wanaondoka na maokoto ya kutosha. Wewe unakwama wapi? Usikae nyuma nyuma. Nimekuja hapa kukupa habari za utambulisho wa nyota mpya Elie Mpanzu. Ilianza kama maneno maneno hivi kwamba atakuja atakuja, lakini mwisho wa siku tukaanza kuona picha zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionekana Salim Abdalla Try Again akiwa na Elie Mpanzu, lakini mwisho wa siku akahudhuria pia akiwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kwenye mchezo wa kufuzu makundi kwenye kombe la shirikisho katika mchezo dhidi ya Ahli Tripoli pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo walikuja na kusalimu mashabiki wa Simba. Watu wakajiuliza, je, anatua Msimbazi? Lakini usiku sana majira kama ya saa 5 hivi klabu ya Simba ikaweza kuachia utambulisho wake, na kwenye posti pale yaliandikwa maneno ambayo yanasomeka Boyei Malamu. Hiki ni Kilingala, ni kama vile anakaribishwa. Huyu si mwingine ni nyota Elie Mpanzu Nkibisawala. Elie Mpanzu Nkibisawala ni nyota huyu ambaye anatazamwa kuja kufanya makubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba kwa kile kiwango chake ambacho amekionyesha wakati akiitumikia AS Vita klabu ya pale Kongo. Nikupe dondoo fupi kumuhusu Elie Mpanzu Nkibisawala. Amezaliwa mwaka 2002 tarehe 1 Januari, mpaka hivi sasa akiwa na umri wa miaka 22 peke yake. Amezaliwa pale Kongo Kinshasa, lakini pia aliitumikia klabu ya AS Vita na kupitia pia vyanzo vya habari ambavyo pia Simba wameweka hususan kwenye app ya Simba, wamezungumza na kusema kwamba wamemsajili Elie Mpanzu kwa mkataba wa miaka 2, nafasi yake ni winga. Je, Elie Mpanzu atakwenda kukata kiu kwa mashabiki wa Simba? Comments zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii wakisifia usajili huu ama utambulisho huo wa Elie Mpanzu Nkibisawala. Tumeona pia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akimkaribisha Unyamani akiwa ameandika karibu Unyamani Elie Mpanzu, lakini pia watu wengine wakiwa wamefurahia utambulisho wao. Na hii inakuwa ni siku moja baada ya kushinda mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale Dodoma kwa ushindi wa bao 1-0, lakini pia kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili huu wa Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Simba? Una gari lako lakini pia hujui ni wapi ambapo unaweza kupata huduma nzuri. Sasa usihangaike, nataka nikupe habari njema kutoka EGM Car Service. Hawa bana ni wauzaji wa oil zenye viwango vya juu kabisa zilizothibitishwa na watengenezaji wenyewe, yaani Castrol Oil pamoja na Total Oil kwa bei nafuu kabisa. Ukinunua oil na spare parts zingine kwao utabadilishiwa oil na kufungiwa spare parts bure kabisa. Wanapatikana Maringo Roundabout Kawe. Namba zao za simu ni 0741 16 44 25.